Ya polisi imeanzisha operesheni ya kuwasaka washukiwa 6 waliotoroka katika jela ya kituo cha polisi cha Gamba wilayani Tana Delta, kaunti ya Kilifi.
Wafungwa hao 6 wanaosemekana ni majambazi sugu,walitoroka jela hilo mwendo wa saa 9:30 usiku wa kuamkia leo.
Msako huo unaendelea katika mitaa ya wilaya ya Tana Delta na hata katika misitu iliyo karibu.
Ali Manzu anatuarifu zaidi kwenye taarifa aliyoifuatilia hii leo.
Polisi imeanzisha msako katika kaunti ya Kilifi kuwasaka washukiwa 6 sugu wa uhalifu waliohepa katika jela ya kituo cha polisi cha Gamba katika wilaya ya Tana Delta. Ni operesheni ya kuwasaka washukiwa hao katika mitaa ya wilaya ya Tana Delta na hata misitu iliyo karibu inayoendelezwa na maafisa hao wa polisi. Miongoni mwa washukiwa hao ni mshukiwa wa mauaji aliyemfuma kijana mshale wa kichwa na kumuua wikendi iliyopita katika hospitali kuu ya Mombasa. Aidha, washukiwa wengine watano wanashukiwa kuwaua watu 38 wakiwemo maafisa 9 wa polisi kwenye mashambulizi ya Kilelengwani huko Tana River.
We are investigating the circumstances which led to the escape, but already we've launched a manhunt because there are people, we know where they stay.
Namna washukiwa hao walivyopanga njama ya kuhepa haijabainika, huku polisi ikiendelea na msako wao hata kwenye barabara kuu ya kutoka Malindi kuelekea Tana River na mji wa Lamu.
The circumstances under which the remandees escaped. Officers are on the ground, and until they give us the report, we may not speculate because it's unusual.
Hadi sasa polisi inafuatilia kwa umakini kutaka kujua kama kulikuwepo na njama ya washukiwa hao kutoroka gereza la kituo cha Gamba, kwani hakuna ishara ya kuvunjwa kwa bawabu za jela hiyo ambalo hulindwa saa 24. Aidha, wanawahoji maafisa wa polisi ambao walikuwa wakishika zamu na kuahidi baadhi yao huenda wakapoteza nafasi zao za kazi. Ali Manzu, KTN Leo.